Naam, karibu tena mtazamaji. Wizara ya Elimu inajiandaa kuwasilisha majina wahusika waliotajwa kuendesha shule hewa baada ya kukamilisha zoezi la uhakiki lililolenga kufichua shule hewa na takwimu zilizopandikizwa za usajili katika taasisi za umma. Zoezi hilo lililochochewa na taarifa nzito ya mkaguzi mkuu wa bajeti za serikali linanuiwa pia kusafisha mfumo wa utoaji wa fedha za ruzuku, kulinda mabilioni ya walipa ushuru na kurejesha imani katika mfumo ambao kwa muda mrefu umevurugwa na ufisadi na udanganyifu.
Wizara ya Elimu imepanga kufichua undani wa shule hewa zilizokuwa zikinyonya mamilioni ya fedha za walipa ushuru kufuatia ukaguzi wa kitaifa unaolenga kufichua taasisi za kitapeli na takwimu zilizopandikizwa za wanafunzi ambao zimepunguza hazina ya umma na kuwakosesha wanafunzi halisi rasilimali muhimu. Waziri wa Elimu Migos Ogamba amesema kuwa ukaguzi unaoendelea ulichochewa na matokeo ya kutisha ya mkaguzi mkuu unaolenga kuthibitisha idadi halisi ya shule na wanafunzi waliosajiliwa. Zoezi hili litatoa uongozo wa uhitaji wa fedha za ruzuku, likihakikisha uwajibikaji na kuziba mianya iliyotumika katika mgao wa awali.
Let's do the verification. And once that is done, we'll then compare with what has come out in the audit and what we've come up with, and where we discover that there were ghost schools, we will proceed to hand over to the investigative agencies to deal with that issue.
Kulingana na ripoti ya mkaguzi mkuu, kulikuwepo na upotevu wa bilioni 3.7 kwa shule hewa 723 kati ya mwaka 2020 na mwaka 2024. Baada ya takwimu zilizopotoshwa kwenye mfumo wa NEMIS kusababisha kulipwa kupita kiasi kwa shule 300, shule 99 za sekondari msingi na shule 270 za msingi kote nchini.
These are ones that we went to the ground and from the CDs, and they could not show us the schools.
Wizara imesisitiza kuwa itachukua hatua kali dhidi ya watu waliotajwa kuhusika na ulaji wa fedha za ruzuku, ikionya kuwa wale waliochezea takwimu za usajili ili kunufaika kwa fedha za walipa ushuru watakabiliwa na adhabu kali. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate